Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasi twajua ya kuwa Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale watu walioitwa kwa kusudi lake.
And we know that God works together with those who love him in giving them good things, meaning those who are called according to his purpose.
Kumbe hakuna mtu anaokoka bila kuwa na kusudi kwa Mungu.
Yet no one is saved if he doesn't have a purpose with God.
Kila Mungu anayemuita mtu
Everyone God calls, he has a purpose with him.
ana kusudi na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaka wa 85 mwezi wa 11 tulianza kanisa pale Mwamba, Kakamega na Imabwa, lakini Sigalagala ilikuwa bado.
1985 November, we started a church in Mwamba, Kakamega, and in Imwabwa. But Sigalagala was not yet constructed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakaanza makanisa matatu pale Mwamba,
Three churches started there: Mwamba,
Kakamega na Imabwa.
Kakamega, and Imabwa.
Basi mwaka wa 87 mwanzo mwanzoni
So 1987 early,
kanisa Sigalagala ikaanza.
Sigalagala started.
Sasa kulikuwa na youth wakati huo, wale vijana wanavaa shati nyekundu wale.
Now, we had the youth that time, the youth with the red shirts.
Siku moja wakawafuata hao wakati wa kanisa, maana walikuwa bado wanaomba kwa darasa.
One day they followed the church children because they are still in school.
Wakaenda wakawachukua,
They went and took them away.
bana, nyinyi hamjulikani, hii kanisa imetoka wapi?
You are not known here. Where did this church come from?
Wakawapeleka kwa DO hapo.
They took them to the DO.
Kumbe DO ni miracle.
Yet the DO is a miracle member.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakawapeleka yeye.
They took them to him.
Ndio akaambiwa kuna watu hapa.
The DO was told there are people here.
Ehe.
Okay.
Ni wa chama gani hapo?
Where do they come from?
Ah, ni watu wa kanisa haya haya tu yanatokea humu humu.
These are people from this church.
Hayajulikani yanatoka wapi.
They don't know where they are come from.
Ni watu wa kanisa hao.
Are they the church people? Yes.
Walikuwa wanaabudu.
Were they worshiping? Yes.
Walikuwa wamemaliza? Hapana.
Were they done with the service? No.
Oh.
Okay.
Akawaambia basi mmefanya vizuri sana.
He told them, now you've done very well indeed.
Tena vijana kama nyinyi ndio nawapenda mimi.
Such a young man like you, I love you so much.
Maana mnalinda nchi yenu.
Because you're keeping your country.
Lakini watu wa Mungu wanapokuwa wanaabudu hawashikwi,
But the men of God, whenever they're worshiping, they are not arrested.
hata kama wana neno na wao.
Even if you have something against them, they are given a chance to worship, then you arrest them later if they have a mistake with them.
Wanaachwa wamalize kuabudu, sasa washike. Kama wanaona wana makosa. Sasa waacheni wakaabudu kwanza, wamalize, alafu washikeni mniletee hapa kama vile mlivyowaleta.
So leave them to worship first. They finish the service, then arrest them and bring unto me as you brought them here.
Basi wakaachwa wakarudi huko,
Say they were given the chance to go back to service.
wakaenda wakaabudu mpaka wakamaliza, alafu wakaenda nao.
They went and worshipped till they finished up.
Sasa wanaenda nao kwa DO ambaye yeye aliombewa na hawa, hata amepata cheo, ndio maana amekuja hapa.
Then they were brought again. They are taken to the DO who was prayed for this till he was promoted to that place.
Yeye anaenda kuwashitakia hawa.
He's going and accusing them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kumbe ilikuwa ni makusudi ya Mungu, na alijua siku moja itafanyika hili neno,
So, yet it was a purpose of God. And he knew that one day it will happen so.
ndio akapelekwa huko.
That's why he was promoted to that place.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakaenda nao.
So, they went with them. Okay.
Wamefanya kosa gani?
Which mistake have they committed?
Najua yani watu hata hawajulikani, makanisa mengine yanajitokeza tu humu humu, hata bila kujulikana, wanaanza kali kuabudu, ndio tukawachukua.
You know, these are known people. Some churches are just rising. They just start worshiping here. That's why you arrested them.
Haya ni makanisa yale ambayo hayajaandikishwa haya.
These are not registered churches.
Wakaulizwa ni kanisa gani?
They were asked, which church is this?
Mhubiri hapa ni nani?
Who is the preacher here?
Akanyosha mkono.
He raised his hand.
Iwapi leseni ya hiyo ya unayohubiria?
Where's the license for you to preach?
Akapeana.
He gave.
Akaangalia,
He looked at the license, okay?
hii ni ile kanisa ya Mariakani?
So this is a church from Marekani.
Wakasema ndio.
They said yes. Okay.
Sasa akawaambia hawa vijana, mmefanya vizuri sana,
Now he told these boys, you've done very well indeed.
maana nyinyi mnataka usalama wa nchi yenu, hamtaki uharibifu.
Because you want the safety of your country. You don't want any destruction here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mimi nina ushuhuda juu ya hili kanisa,
But I have a testimony about this church.
kwa sababu mimi nilikuwa nafanya Hola, si huku.
Because I was working in Hola, not here.
Mke wangu akawa na shida, nikaletewa mhubiri hapo anaitwa Raymond Zia,
My wife had a problem. A preacher was brought unto me called Raymond Zia.
akaja akaniombea
He came and prayed for me.
mimi na mke wangu.
I with my wife.
Hata mimi ndimi niliwapikia chakula, maana mke wangu amepasuliwa, hawezi kupika saa hiyo, nikawapikia mimi chakula.
I'm the one who cooked for them. Because my wife was operated, she could not cook that time. I prepared food for them.
Lakini maneno aliyoniambia yule mhubiri yakanishangaza mimi na mke wangu pia.
But what that preacher told me surprised me, with my wife too.
Basi mke wangu aliombewa, ile jeraha saa yote ilikuwa inafunguka funguka,
So my wife was prayed for. The injury was very serious.
likakauka.
And it dried up.
Mimi nikapata amani, na mimi nilikuwa na shida zangu, nami nikaombewa, nikapata amani.
I got the peace. I also had my problems. I was prayed for. I got the peace to me.
Kitu cha kushangaza, mimi nilikuwa DO2, lakini wiki mbili hazikuisha nikapanda cheo, nikawa DO1, ndio nikaletwa hapa.
So surprisingly, I was DO2. But before 2 weeks, I was promoted to DO1. That's why I was brought here.
Niko hapa kama DO1.
I'm here as a DO1.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa poleni kwa sababu mlimwashika bila kujua.
So, sorry because you arrested them without your knowledge.
Si kwamba ni makosa yenu, nyinyi mnatetea nchi yenu.
It's not your mistake. You're defending your country.
Sasa ngojeni kidogo.
Now wait a little bit.
Akaingia huko ndani, akaenda akaandika barua tatu, akaja akampa huyo mhubiri.
He got inside. He went and wrote 3 letters and gave this preacher here.
Mmoja ameandika kwa chifu, mmoja kwa sub chifu, mmoja kwa kanisa.
One to the chief, one to the sub-chief, and one to the church.
Akamwambia, hii ya chifu mpelekeni chifu, na hii ya sub chifu mpelekeni sub chifu, hii ya kanisa endeni mtafute mtu wowote wenye kivuli huko kwa mashamba yenu, mwabudu hapo mpaka mtakapopata kiwanja, mkituma hii barua.
He told him, for the chief, take to the chief, and for the sub-chief, take to the sub-chief. For the church, go and seek any tree with a shade in your field. You worship there till you get a field. Using this letter here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona ile kusudi la Mungu?
You see the purpose of God.
Aliitwa yeye kwa kusudi lake huyo Mungu.
He was called according to the purpose of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akatolewa Hola huku, angeletwa Mombasa hapa, lakini ameenda moja kwa moja mpaka Western, na hakuenda kukaa Kakamega.
He was taken from Hola. He was taken straight away to Western. And he didn't stay in Kakamega.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alijua mahali kutakuwa na vita ni Sigalagala,
He knew where the battles will come is Sigalagala.
akaenda akawekwa pale Ikolomani,
He was taken to Ikolomani in Sigalagala.
akawa DO1 hapo, na ilimwombea huko Hola akapata hiyo cheo, ndio akaenda hapo.
He was the DO1 there. And I prayed for him in Hola. He was promoted. Then he was taken to Ikolomani.
Wakija wale wa vita wakakuta Miracle ndiye jaji wao.
When those fighting came and found Miracle member to be their judge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile vita vikaisha.
The battles ended.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile vita vikaisha.
The battles ended.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nilikuwa nasikiliza mtumishi wa Mungu jana, nikakumbuka hayo maneno.
That's why I was listening to the servant of God here, remembering these issues.
Kumbe ni kweli hakuna mtu aliyeitwa hapa dunia, hapa wokovuni na Mungu hana kusudi na yeye.
So it's very true. There's no one called to salvation, and God has no purpose with him.
Lazima ana kusudi na yeye.
He must be having a purpose with him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.